Mahali majini wanaabudu, mimi siwezi kanyaga.
Asante. Majini wanaabudu wapi?
Kwa msikiti.
Mpe maiki huyo.
Anayo.
2:12 Ufunuo. Umeanza kuchokoza mapema.
Ameanza kuchokoza.
Sikiliza. Na nakuomba haya, majini wanaabudu wapi? Sasa hivi unaitoa hiyo haya. Kama hauna na kubatiza mara ya tatu. Ama ni kuokoe pia. Unajua pia kutahiriwa ni kuokoka. Unajua nyinyi mnananiaga sijui kwa. Pia Waislamu wote wameokoka, yani wametahiriwa. Lakini wokovu wa jana ni siku ya mwisho. Soma hiyo.
Inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajuu ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Aha. Sawa. Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Cha mpe. Shetani uko wapi?
Kiti cha enzi.
Kiko wapi?
Kiamalizia andiko.
Ah, kiko wapi?
Mahali hiyo kanisa iko.
Mpe maiki, mpe maiki. Rudia andiko.
Arudie.
Anzia 11, asikilize vizuri kwanza hiyo maneno inaambiwa. Unaona matatizo? Ndio kanisani tumekaa. Na nyinyi ni wajanja kweli. Unajua nyimbo zenyu zinakuja. Ni Mungu alinifunga mshipi wa nguvu. Aha. Yeye kimbilio langu la Twende.
Inasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili anayo.
Ndio. Na mpe maiki. Unasikia una?
Niko nayo.
Mpe maiki.
Anayo.
Aha.
Inasema na asikie hili neno ambalo Roho ayaambia makanisa.
Safi. Mpe. Nani wanaambiwa?
Ni roho anaambia makanisa.
Wewe unaendaga kanisa uendi?
Nishakueleza sinagogi mimi.
Uendage kanisa.
Nataka kanisa maanake kusanyiko.
Mpe maiki. Mpe maiki. Nitakuonesha leo ni jengo.
Sawa, hata bado ni jengo.
Nakuonesha ala.
Hata nina hiyo haya sasa.
Mpe maiki. Unayo nini? Ungekuwa nayo ungesema haya maneno. Soma sana.
Angesema haya maneno. Inasema kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo,
Lililoko kwanza, huyu ni malaika anasema cash. Ehe.
andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na wewe upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo
Ndio. Aliye safi. Safi. Sikiliza, malaika anajua shetani anakaa hapo.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Cha mpe chombo.
Anayo.
Kiti cha enzi cha shetani kiko wapi?
Kiko Pergamo.
Wapi?
Pergamo.
Rudia tena, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, rudia.
Arudie. Aanze 11.
Inasema kwa malaika,
Unajua tatizo wa Kristo wakipata kibano, akiona atajibu Muislamu, unisaidii rafiki yangu, unisaidii mimi, sio mimi nimeandika Biblia. Umezaliwa umeipata, ushindwe, unateta nini? Rudia.
inasema kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo anayo.
Ehe, mpe chombo. Nini hiyo?
Kwa malaika anaandikia kanisa lililoko Pergamo, sawa?
Kwa hivyo kanisa ndiyo kuna kiti cha nani?
Pergamo ni kama Isili, sawa?
Subiri, subiri, alafu vizuri huko.
Subiri, Pergamo ni mji mkubwa, alafu kuna kanisa ndani. Iko
Kwa hiyo kanisa iko Pergamo, ndio kuna kiti cha nani?
si ndani ya kanisa.
Mpatie maiki huyo. Utakataa na utaikubali.
Anaruka.
Ukikataa hiyo na kupiga ingine. Twende.
Inasema na kwa malaika
Hebu soma 11 15 Nyakati wa Pili.
11 Nyakati ni wa pili 11 15.
15. Yaani umtoi shetani kanisani, ndio kila siku pepo toka, pepo toka, waachilia viti ili wainjilisti wakalie. Ushawahi kusikia msikitini pepo toka? Na huyu pepo hatoki, rafiki yangu. Kanisani mnamtoa ende wapi? Huko ndio malazi yake. Soma 11:15 wa Korinto, wa Second Chronicles.
11 ngapi mwalimu wangu? Second Chronicles. Acha niende second. Inasema hivi Second Chronicles 11,
Ndio shetani hatoki kanisani na kukonfamia na maandiko ingine mingi. Twende.
Second Chronicles 11 verse 21 15.
Ndio 15.
Inasema naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wale majini.
Sawa. Safi. Sikiliza Daudi, ulisema majini wanaabudu msikitini. Nimekutolea shetani huko kanisani, umeruka na kuonesha majini wa Biblia wanaabudu. Wao nitolee majini kwa Qurani, wanaenda msikitini. Twende.
Inasema na wale majini na wazile ndama alizozifanya na kutoka katika kabila zote za Israeli wakaandamwa na hao
Ndio. Safi. Ndio. Safi.
waliojikazia nia kutafuta Bwana Mungu wa Israeli, wakaja Yerusalemu ili wamtolee dhabihu Bwana Mungu wa baba zao.
Safi. Ndio. Ndio.
Inaendelea kusema hivyo wakaufanya imara kwa miaka 3 ufalme wa Yuda na kumtia nguvu Rehoboamu mwana wa Suleimani.
Asante. Safi. Mpe.
Anayo.
Majini wanafanya nini?
Nimesikia kuna ibada fulani hapo.
Wanafanya nini?
Kuna ibada hapo tumesikia.
Kwa hivyo majini ndani ya Biblia wanafanya nini?
Tumesikia kuna ibada hapo.
Vizuri, kumbe walikuwa wanafanya nini?
Sasa
Sasa ni saa 11. Nasema hivi Daudi, sikiliza, mpe maiki huyo kidogo arudie.
iko na nusu ndio anayo, na ikiwezekana aanze 14, aanze 14.
Mpe maiki, nakupa, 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 unatoa. Unatoa 14 kufanya nini? Ayubu 38:3.
Ayubu 38:3.
Nyinyi leo mkikuja hapa mkitutolea John 3:16, hatukwambia anzia 14. Na Biblia inasikiliza Daudi, usikuwe mjanja kuliko Biblia. Biblia inasema kila andiko lafaa kwa mafundisho. Kila andiko, si kila maandiko. Ina maana kuna ingine hayafai ndani ya Biblia. Kama kusema Mungu ni mwanamke, hiyo haifai. Kusema Mungu ni bwana yenyu, hiyo haifai. Kwamba Mungu ananyolewa kichwa. Kwanza leo niambie Mungu alinyolewa kwa kinyozi gani? Nakuja huko. Teremka.
Inasema basi jifunge viuno kama mwanaume,
Ehe. Ndio. Daudi, sikiliza, Biblia inasema jifunge viuno kama mwanaume.
maana nitakuuliza neno
Kwa sababu mimi ndakuuliza neno, mpe.
nawe niambie. Anayo.
Biblia inasema ukiwa mwanaume ukiulizwa ufanye nini?
Ujibu.
Sasa nakuuliza, kabla ya Muhammad kukuja kwa madai yenu, majini walikuwa wanafanya nini?
Walikuwa hata ibada,
Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya nini?
ibada,
Ala, kumbe kabla ya Muhammad majini walikuwa wanafanya nini?
ibada.
Kwa hivyo kusingizia Muhammad kaja na majini ni maneno ya nini?
Sasa
Hebu tupishe hiyo basi kidogo, dakika moja. Hebu tusimame Daudi kidogo tu, tushike hiyo kiti hapo. Hii basi ipite dakika moja. Hatungetokeni huko. Hatungewaachieni Ukristo. Hatungewaachieni. Kaa chini Yusufu, au tulie. Daudi mpe maiki. Daudi, kumbe kabla ya Muhammad kuja duniani kulikuwa na majini wanaomfanyia nani ibada?
majini walikuwa wanafanya ibada, lakini si ati ni ibada ya haki, ndugu yangu.
Kwa hivyo Muhammad si yeye. Oh, ni ya uongo.
Ni ya uongo.
Asante. Kama wewe umesema majini wa Biblia walikuwa waongo, ni vizuri.
Naam.
Kwa hivyo hata ule jini alikuwa anapiga stori na Mungu ni uongo?
Sasa
Ah, ni uongo.
ndugu yangu, nataka tuende tu hatua kwa hatua.
Uliza swali yangu ya 18 18 Kumbukumbu, mada yangu iko hapa.
Hii andiko tuachane na hii andiko.
Wewe umeshindwa kujibu.
Sijashindwa, hujanipa nafasi.
Ala, mpe arudie. Mpe arudie ujibu. Soma 11:15 Second Chronicles. Wewe unakuja kuongopea hapa ati Muhammad, majini walikuwa wanafanya ibada kabla ya Muhammad hajazaliwa, kabla ya Yesu hajazaliwa. Majini waliumbwa mbele ya mwanadamu. Na majini hawajaumbwa na nuru venye nyinyi mnadai. Maneno ya uongo hiyo. Na hakuna andiko kwa Biblia shetani aliumbwa na matilio gani? Hakuna. Soma hiyo.
Inasema naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wale majini.
Ndio. Ndio. Mpe. Kwanza hao majini mpaka wako na nani?
Hapa na makuhani.
Ala, makuhani kazi yao ni gani?
Ni makuhani wa gani?
Sijui, ndio niambie ni gani?
Mimi nataka nikueleze pole pole, nipe nafasi.
Nimekupa.
Aanze 14.
Mpe mic. Ibadilike, si majini.
Inasema kwani Walawi wakaacha malisho yao na miliki yao wakaja Yuda na Yerusalemu, kwa sababu Rehoboamu na wanawe waliwatupa ili wasimfanyie Bwana ukuhani.
Ndio.
Kwanza huyu mfalme Rehoboamu aliondoa makuhani wa aliye juu, sawa? Sasa ndio 15 nasema akajitafutia makuhani wengine.
Hakuna kujitafutia, mpe maiki. Hakuna kujitafutia, hakuna, mpe maiki.
Si andiko si andiko hiyo.
Usongezee Biblia, mpe maiki.
Siyasoma.
Unaleta ujanja mimi. Wewe kuniongezea maandiko. Soma.
Inasema naye akajiwekea.
Unasikia? Akajiwekea Rehoboamu akajiwekea makuhani wengine kwa sababu wale wa kwanza amewaondoa.
Nani? Nani? Ah, subiri, subiri. Songezea Biblia, msongezee. Hebu usome taratibu tuteremke.
Haya. Naanzia 14.
Anzia taratibu.
Inasema hivi. Kwani Walawi wakaacha malisho yao.
Walawi kabila gani?
Walawi ni wa kabila ya wana wa Israeli.
Kwa hivyo hiyo ni kabila fulani iliacha kulisha ikafanya nini?
Twende pole pole.
Ndio nakuuliza, waliacha kufanya nini hiyo kabila?
Wakaacha ukuhani.
Ni kama saizi wa Kikuyu. Hiyo ni kabila, uelewe hivyo. Teremka.
Haya. Kwani Walawi wakaacha malisho yao na milki yao, wakaja Yuda na Yerusalemu, kwa sababu Rehoboamu na wanawe
Ndio. Walitupa nani?
walitupa makuhani ili wasimfanyie Bwana ukuhani. Kwa hivyo makuhani wale ambao wanafaa kufanya ukuhani halisi, Rehoboamu amewatoa. Haya, inaenda na kusema Naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu, si wa hekalu, mahali pa juu.
Ndio. Moa? Nani kasema hekalu?
Ndio nasema si hekalu, kwa sababu ukuhani ulikuwa unafanyika wapi?
Usiseme.
Katika hekalu. Haya, sasa wakati alijiwekea makuhani mahali pa juu, inaendelea kusema na wale narudia, na akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wale majini na zile ndama alizozifanya.
Ndio.
Kwa hivyo hata alitengeneza sanamu ya ndama.
Malizia andiko.
Imeisha.
Malizia, endelea.
16 naendelea. Na kutoka katika kabila zote za Israeli wakaandamwa na hao waliojikaza nia kumtafuta Bwana.
Na kumbe majini na hawa Waisraeli wanajikaza kufanya nini?
Sasa ndugu yangu, mimi nataka nikusaidie kwa sababu hii andiko umekuwa mkielewa vibaya.
Subiri. Wewe tueleweshe.
Sasa Wafalme wa Kwanza 13:33.
Kwa hivyo hiyo tumeweka kando.
Ni same, ni habari moja.
Umepata mahali majini wanamtafuta Bwana ukasema tuweke, mpe maiki.
Ndugu yangu, nimekueleza Rehoboam alifanya kinyume na taratibu za ibada.
Kwa hivyo hiyo andiko inasema majini walikuwa wanamtafuta Bwana ni la uongo.
Si ngoja ndugu yangu.
Mpe maiki, mpe maiki. Sawa, mpe maiki. Kumbe Biblia ni uongo na unakuja kutangazia hapa ni ukweli.
Wafalme wa Kwanza 13:33, ndugu yangu.
Unaona, mpe akusomee.
Nisomee ndugu yangu.
Unaona matatizo yako rafiki yangu? Yaani unakuja kusema andiko ni la uongo, ina maana Biblia iko na uongo na kila siku umeishi kukataa. Wewe kijana, matatizo ni nini? Lakini pia ukiwa Muislamu wote jehanamu waende nani? Soma hiyo.
13:33 inasema, baada ya hayo Yeroboamu hakuiacha njia yake mbovu, lakini akafanya tena makuhani wa mahali pa juu na watu wote, kila aliyetaka akamfanya wakfu, ila wakapewa makuhani wa mahali pa juu.
Ehe. Ndio. Ndio. Eh. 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 Ndio.
Jambo hilo lilikuwa dhambi kubwa nyumbani ya Yeroboamu, hata kuiharibu na kuifuta usoni pa nchi.
Eh. Ndio. Eh. Eh. Mpe maiki.
Ndugu yangu, sasa tumesikia Yeroboamu hakuwa katika taratibu za aliyeumba mbingu. Kwa hivyo alikuwa anafanya kinyume na ilikuwa ni ovu kubwa sana. Sasa arudi tu ukurasa moja nyuma, 12 aya yake ya 31, tafadhali tu.
Sawa, chukua maiki, anarudi. Ndio nauliza hivi.
Naam.
Kwa hivyo huyu kuhani kusema majini wanafanya ibada ni uongo?
Hii Rehoboam ni ibada isiyo sahihi kwa sababu ni uovu, si uongo, ni ukweli.
Ndio nauliza ni nisikilize.
Ibada ilifanyika, lakini si ibada ya haki, si ibada ya haki, kwa sababu 17:7 Walawi tumekatazwa majini.
Mpe maiki sasa, mpe maiki. Mpe maiki akusomee, mpe maiki. Sawa, mpe maiki. Mpe maiki, mpe maiki. Sio mpe maiki. Sawa, mpe maiki. Mjanja kweli.
Amekubali, amekubali,
Umemuona huyo Omari? Mjanja kweli. Kumbe umekubali majini walikuwa wanafanya ibada hata kabla ya Muhammad.
amekubali.
Na ulikuwa unakimbia nini? Msomee hilo andiko.
12
Huna ujanja, huwezi kataa. Ukatae nani? Soma.
12:31 inasema, tena akafanya nyumba ya makuhani pa juu, akafanya na watu wote watu wasio na wana wa Lawi kuwa makuhani.
Eh. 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 Aha.
Sasa tunaona wale makuhani aliweka si wana wa Lawi.
Eh.
Unaona, na ukuhani ukisoma katika maandiko utapata ni wana wa Lawi walikuwa wanafanya ule kuhani.
Eh. Eh.
Kwa hivyo Rehoboam alifanya ibada kwa majini, imeandikwa kwa Biblia, lakini hiyo ibada haikuwa sahihi.
Eh. Wapi kuwa sahihi?
Si amesoma 30 13:30 alifanya uovu.
Rudia iseme hiyo majini haikuwa sahihi. Rudia, majini walifanya uovu, rudia.
Asome.
Hapa tunaangalia majini, rudia.
Rehoboam alifanya uovu. Rehoboam alifanya uovu kwa kuweka majini.
Rudia maiki, rudia. Rudia. Rudia.
Inasema naye akajiwekea makuhani mahali pa juu na wale majini na wazile ndama alizozifanya, na kutoka katika kabila zote za Israeli wakaandamwa na hao waliojikaza na kumtafuta Bwana Mungu wa Israeli.
Rudia. Eh. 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 Ndio. Eh. Wapi ibada sio sahihi?
Nimemwambia some 13:33.
Hebu uliza swali yako wewe.
Sasa nini unakimbia nini?
Haya, somewa.
Wacha asome andiko.
Na isiposema hivyo usitaki unizungushe kwa sababu andiko, subiri Daudi.
Zungushi tunasema hivi, Rehoboam alifanya uovu.
Unajua, sikiliza Daudi kwanza. Wewe nilikuambia ukiongea na mimi maneno yote unatoa kwa mdomo yako, mimi nakurudishia maneno yako.
Wafalme wa Kwanza
Wewe umesema majini hawakuwa wanafanya ibada.
sahihi, kwa sababu ametokana 33 13 33 verse.
Andiko gani? Andiko gani? Sumpe akusomee. Na kama isemi hivyo unakwenda kwingine. Na mbona mnakimbia 18 18 Kumbukumbu? Kuna nini huko? Soma hiyo.
Inasema 18:32.
Fanya haraka kijana, tafuta foki, fanya haraka.
Baada ya hayo Yeroboamu hakuiacha njia yake mbovu,
Ndio. Ndio. Safi.
Kwa hivyo ilikuwa ni njia yake mbovu ya Rehoboam, sio ya Mungu.
Ya nani? Si ya nani? Si ya nani?
Sio kwani Rehoboam alikuwa na njia mbovu, akaenda kutafuta mpaka majini. Soma, endelee kusoma tusikie. Endelee, siendelee na haya. Ni njia mbovu ndugu yangu.
Tumpe maiki, anaendelea ukiwa na maiki.
Walawi 17:7 imekataza majini.
Mpe maiki.
Ai, Daudi
Leo mabano kibana chake.
hatari.
Mwache huyo Abdulrazaki, huyo hajui chochote. Yaani huwezi tetea majini. Majini walikuwa kabla ya Muhammad, waliumbwa kabla ya Muhammad, waliumbwa kabla ya Adam. Tatizo lako nini? Umesema huku hakuna. Hiyo andiko haisemi lipo. Haisemi majini pale kwa yako 13:33. Haisemi hivyo. Mpe maiki ulize swali.
Okay, hiyo najua tutakaa chini na nitakuelezea pole pole.
Sawa, inshallah. Tutakuja tuweke mada ya majini.
Kwa sababu naona hapa kuna elimu kubwa sana nahitaji kuangalia.
Unanielewesha.
Sasa umesema 13 18:18 Kumbukumbu la Torati.
18:18. Nikasema huyu ni Muhammad anatabiriwa.
Ukasema ni Muhammad. Haya, si atusomee.
Mpe arudie.
Arudie andiko.
Haya.
Ni 18:18 nasema mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru.
Sasa ukatoa hiyo andiko 18:18 na wewe kwa kuelewa kwako ukasema ni Muhammad. Sasa ningeomba atusomee hiyo tu mwanzo, naam,
Subiri kidogo. Mimi nikasema huo ni utabiri wa nani?
wa Muhammad.
Sasa wewe kwa kuwa umesema si Muhammad, ni nani?
Ehe. Unataka nijibu ni nani? Haya, 5 Yohana 5:44 hapo.
Mpe mic. Mpe mic. Alafu nikurudishe huko niweke wai nikubomoe nikupe mwingine. Hata sio andiko mbili, moja tu tubomoe 18:18. Huwezi chomoka hapo. Huyo ni Muhammad, yani utake ndivyo hivyo, usitake ndivyo hivyo. Soma.
Inasema
5:44.
anasema 46 inasema kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngalimwamini na mimi.
Anzia Musa. Munga. Sawa.
Inasema kwa sababu yeye aliandika habari zangu, lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu?
Ndio. Mpe.
Kwa hivyo tunaona Masihi akija anasema Musa aliandika habari zake.
Ndio.
Sawa.
Ni kweli.
Sasa tunaona akisema ya kwamba Musa aliandika habari zake, na kama wangemwamini Musa, hata yeye wangemwamini. Kwa hivyo hiyo neno inazungumzia Masihi.
Wewe umeelewa 18:18?
Nimeelewa?
Hebu mpe arudie.
Arudie.
Unajua nimeona wewe bado hatuelewani. Sijasema Yesu hajatabiriwa na Musa, nimekuambia 18, Yesu ako 16 hapo, lakini rudi 18:18. Ndio nikikurudisha hapo juu na kubomoa tunamaliza.
Haya, inasema mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwenu.
Arudia tena.
Inasema mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
Ndio. Mpe. Huyo nabii ambaye anaondokezewa hapo ni mfano wa nani?
Mfano wa Musa
Allah. Kwa hivyo huyo nabii anafanana na nani?
na Musa.
Yesu anafanana na Musa.
Si ndio?
Yesu alioa.
Si mambo na kuoa, ni mambo na neno.
Subiri, hebu mpe arudie, mpe arudie. Mpatie maiki.
Ali
Mpatie maiki. Mimi nakuleta tu polepole, wewe unakimbia. Hebu soma hiyo.
Inasema
Sikiliza vizuri Daudi.
mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
Ndio. Mpe. Kwa hivyo huyu nabii kwanza ni mfano wa nani?
wa Musa
Kwa hivyo lazima huyu nabii afanane na nani?
na Musa.
Sawa.
Na Musa lazima
Subiri, Musa alisulubiwa.
hakusulubiwa. Musa
Ala, na wewe unasema Yesu alifanyaje?
alisulubiwa.
Kwa hivyo huyo sio nani?
Hiyo ni maneno yako.
Mpe maiki huyo.
Sasa sawa.
Mpe maiki kidogo. Mpe maiki. Mimi sitaki tubishane kijana. Huyu nabii ni mfano wa Musa. Anafanana na Musa kila kitu. Musa kapewa sheria, Muhammad kapewa sheria. Sikiliza vizuri wewe, usipige makelele. Na huyu nabii lazima afanane na Musa. Sasa sikiliza kitu ulikuwa una 34:10 hiyo kumbukumbu. Wala sitoi andiko lingine. Ukatae tumalizane. Soma hiyo.
34:10 inasema wala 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 hajainuka tena katika Israeli
Sikiliza Daudi hiyo. Sikiliza vizuri. Hajainuka tena katika Israeli.
nabii kama Musa.
Mpe.
Anaye
Kwanza ule nabii Hajainuka nabii yoyote Israeli kama
Naam. Kama Musa.
na huko huu nabii lazima afanane na nani?
Wakati gani? Wakati wa Musa.
Subiri kidogo.
Ndugu yangu, hii si wakati wa Musa.
Hebu mpe maiki arudie. Mpe maiki. Mpe maiki. Rudi yangu, mpe maiki.
Hivyo ndivyo unasoma maandiko.
Mpe maiki.
Arudi andiko.
Mpe maiki. Tito 3:9. Hakuna nabii yoyote ameinuka Israeli kama Musa. Hakuna. Iwe ni wakati wake, iwe ni before yeye, iwe ni after yeye, hakuna nabii yoyote anafanana na Musa. Sasa wewe unabishana nini? Unabishana nini Daudi? Hadharani hata jua lijazama linakumulika. Hata haya una 3:9 Tito.
3:9 inasema, lakini maswali ya upuzi
Lakini sasa Daudi, maswali ya upuzi jiepushe nayo.
ujiepushe nayo. Inasema na nasaba na magomvi
Na nasaba hatujakuja hapa kugombana Daudi.
na mashindano ya sheria.
Na mashindano, mimi sitaki tushindane rafiki yangu, hatushindani chochote. Ndio.
Inasema kwa kuwa hayana faida tena hayana maana.
Haina faida tukiona haina maana tukiona huku hakuna nabii mwingine kama Musa. Umejua wewe ni Muhammad, lakini ukijibu unaona kama unanisaidia. Maliza.
Inasema, inaendelea kusema, mtu aliyemzushi mtu aliyemzushi
Ndio. Mtu safi kama Daudi, kama Daudi anazua maneno,
baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili mkatae.
nimemuonya mara ya kwanza na nikamuonya mara ya pili, nimekukataa. Mpe huyu mwingine maiki. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Pia iwe na wewe.
Asante. Karibu kwa mkutano. Mimi naitwa Ali. Yesu kanitoa kanisani kanipeleka msikitini. Wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Abedinego. Abedinego.
Abednego.
Yeah.
Oh, karibu kwa mkutano ya Waislamu.
Nimeshukuru.
Naomba, sijui uko na swali gani?
Swali ninayo.
Uliza.
Swali litahusiana na
Kando ya hiyo mada ama ndani?
kando kando ya hiyo.
Ah, sawa, uliza. Uliza.
Mimi swali yangu inahusiana na Qur'an.
Wachana na huyo, uliza swali rafiki yangu.
Swali nilikuwa nauliza, ukiangalia kwa mujibu wa Qur'an ziko tafsiri tofauti tofauti. Ni kweli, ni kweli, si kweli?
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa swali yangu nilikuwa nauliza katika hizi tafsiri huwa zinatofautiana?
Nimesema hivi, umeuliza vizuri, alafu tena ukajijibu tena ukauliza.
Sijajibu.
Umesema hivi, Qur'ani kuna tafsiri, nikasema aje?
Tafsiri tofauti tofauti zipo, ni kweli.
Aha. Sasa ndio.
Na mimi nikaulizaje? Maanake katika hiyo swali nimeuliza kwa sababu gani? Maanake ukiangalia katika tafsiri katika Qur'an kuna Mayunga, hiyo iliisha, ilipotea.
Ndio.
Kuna Baruani, kuna Alifasi, ni nyingi tu, tuseme hivyo. Ndio nikauliza kama Baruani, Alifasi, kulingana na tafsiri zao huwa zinaendana ama kuna mahali huwa zinatofautiana?
Tafsiri kwa kutafsiri jina, kuna mahali Farisi ametafsiri kwa Kiswahili ingine na Baruani Kiswahili ingine, lakini subiri, subiri nijibu.
Na mimi
Lakini lugha original ni ngapi?
Ni ngapi?
Sijakuita ni ngapi?
Moja.
Lugha ori?
Moja. Hiyo na original. Hiyo naelewa. Sasa ningekuuliza hiyo swali ni kwa mtu kama mimi sijui hiyo lugha unayodai.
Sasa kama unaelewa
Sasa katika Kiswahili hiyo
Sina dai rafiki yangu. Usiongee vibaya.
unayodai. Sasa swali kwa mtu kama mimi sijui hiyo lugha unayodai, nikisoma hizi tafsiri zote mbili nanipata
Hebu mfungulie baruani hiyo, fungua hiyo baruani na ufungue hiyo Farisi. Fungua ndani, fungua. Zifungue. Ziangalie vizuri. Msongezee, msongezee zote.
naziona hata nishasoma.
Umeziona? Kuna pande hii kuna nini?
Kuna Kiarabu na Kiswahili.
Na kwa hivyo huyu mtu mwenye kutafsiri Qurani alijua kama yeye ni mwanadamu anaweza fanya nini? Anaweza fanya nini?
Anaweza kosea
Ndiye akakuwekea nini pande hii
akaniwekea Kiswahili, Kiarabu ni original language
ambayo ndio original. Ukiona wewe unaona pande hii kuna makosa, urudi pande gani?
upande hii ingine. Na nikuulize, kwa hivyo unakubaliana na mimi kwamba ni kweli kuna tofauti?
Niulize. Ndio nikakwambia aje.
Wacha ajibu ndio au la, hakuna tofauti.
Ninajibu mara ngapi? Hakuna tofauti.
Nisomee Baruani 2:97. Baruani 2:97, urudi tena unisomee Fasifasi 2:97.
Nimekuambia reke ngũcokerie kahora. Nĩagũthomera ndagũcokeria rĩngĩ. Tafsiri rĩ ĩna tofauti, no original text ndĩrĩ tofauti.
What do you mean?
Lugha, lugha, lugha.
What do you mean? What do you mean when you are saying different?
Hebu fungulie na hii ingine. Hii ingine Qur'ani ya nataka subiri kidogo, fungua.
Hata umeenda mbali.
Fungua. Hebu angalia hizo Viswahili tatu kama zinafanana. Angalia mwenyewe kwanza. Abeorore kubisha kama.
My friend, we are talking same same thing, but you are not answering my question.
Nimeanza, wewe ndio unisikie. Unajua kitu yenye umekuja kufanya.
Eh? The question is, sikiliza, the same question which I'm asking you, na kuulizaje katika hizi tafsiri za Baruani, Alifasi, sina tofauti, sina tofautiana.
Sikiliza kidogo. Nimekuambia majibu sasa. Sikiliza, nimekuambia tafsiri ndio iko na tofauti, lakini original text ni ngapi?
Mimi sitaki tu original, manake sijui nakuulizaje, nakuuliza katika hiyo tafsiri kuna tofauti hivyo tu, yaani zinakataana.
Niweka hebu tulia. Mbishi. Patia ule mbishi kiti. Patia ule mbishi mwingine kiti hapo. Si wewe ni mbishi rafiki yangu? Wewe mbishi kweli. Najibu hiyo swali yako Stefano, hata sitoi andiko. Nimekuambia lugha ndiyo tofauti ya tafsiri, lakini original text ni moja. Kama uko na swali B uliza hapo, haturudi.
Mwalimu,
Kuna Kiswahili ya Kisumu na ya Somali si moja, haiwezi kuwa moja.
nakuuliza mwalimu, Kiswahili ya Kisumu na ya Somalia pronunciation haiwezi haiko hapo, na kwa kuandika inaweza kuwa sawa ama si sawa?
Ndio hiyo pronunciation ndio sasa iko hapo. Na nini? Inaweza kuwa sawa.
Inaweza kuwa sawa. Kwa hivyo hapa tunazungumzia mambo ya kuandika.
Sasa wewe hoja yako ni gani?
Hoja nilikuwa nataka nikuonyeshe zinatofautiana.
Sawa, alafu sasa.
Ah?
Alafu sasa.
Alafu sasa mwanze kusema Biblia pia tafsiri zake ziko tofauti.
Vizuri. Sisi kwa Qur'ani tumetafsiriwa na tukawekewa nini?
Mkawekewa nini?
Sijui, msongezee, msongezee.
Kiarabu. Kiarabu, mkawekewa Kiarabu.
Vizuri. Sasa msongezee Biblia, funua Biblia. Original Biblia iko wapi?
Original Biblia unataka?
Sijui.
Unaitaka?
Sijui.
Sasa sinakuuliza kama unataka original, umeuliza.
Nimekuuliza nini? Nimekuuliza nini?
Umeniuliza original Biblia iko wapi?
Bado tunaitaka, unaniuliza na ndio naitaka.
Unataka? Unataka? Imeandikwa na lugha gani?
Sijui.
Hujui? Kigiriki. Wewe unajua Kigiriki?
Ala, kumbe Biblia imeandikwa na wapi hiyo Kigiriki?
Kigiriki. Wapi? Unajua?
Mimi sijui, wewe unajua?
Wewe unajua?
Subiri kidogo, mpe maiki.
Nakuuliza unajua?
Hebu mpe wewe nikuoneshe kitu. Mpe maiki. Unajua mimi sitaki tubishane kijana. Kijana, umeona mwisho wako umefika. Ulikuwa unaona kama uko na swali na hakuna. Na Yusufu, usije ukadanganya mwenzako ukampa kitu ambacho haelewi. Hiyo weka kwa mfuko yako ya nyuma. Umesikia Yusufu? Juu hata wewe Yusufu nikikutisha Biblia yenyewe ya Kigiriki huna.
Ana
Sijui unachoongea ni nini.
Google.
Biblia kwanza, nini maana ya Biblia? Ni mkusanyiko, yaani hata mtoto akiwa anaenda shule na bag, hiyo ni Biblia. Sasa mimi sijui wewe unabishana nini? Ati sijui nini. Mpe Yusufu maiki.
Yusufu.
Mpe maiki. Yusufu, kaa hapo kwa Daudi ukae vizuri. Kuletee kidume ya kusafisha juu. Wewe naye utanipasua kifua na sina nguvu hata sijakula. Aha, Yusufu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Iwe nawe pia.
Asante, karibu kwa mkutano. Unaenda kanisa gani Yusufu?
Sasa tusianzie huko, acha tuende maswali. Ukienda huko hata mimi nitakuuliza wewe ni Ahmadiyya, Sufi, Shia.
Mimi si Ahmadiyya.
Sasa wacha tusie
Wala hakuna kitu kama Ahmadiyya kwa Uislamu.
Wahabi, Salafi.
Hakuna. Uliza swali.
Acha tusiende huko. Tusiende huko.
Yusufu uko na ujanja.
Tusiende huko, huko nitakunyorosha.
Sawa, uliza.
Huko nitakunyorosha.
Yusufu, kidogo kwanza.
Swali langu ni hili.
Wewe Yusufu, hiyo habari zetu za kuja kutuambia sijui mashia na nani, hao wote hiyo ni njaa nilikuambia, lakini Waislamu ni moja. Na hiyo wote hakuna mtu anaswali Thursday, wengine wanaswali Friday. Hakuna. Lakini nyinyi wa Galatia kuna wa Saturday na kuna wa Sunday, tofauti kabisa. Uliza swali.
Tofauti ni siku.
Lakini sawa ni siku na MSDA hawezi enda kanisa ya saa.
Ningependa kuuliza hivi.
Uliza, umeona?
Qur'ani 15 mstari wake wa 9.
Umeona hata Daudi, angalia venye hao watu wako ni wajanja, waezi rudi kwa 18 10, jua alijua, wanajua. Waezi ruza Biblia. Ndio umeona hakuna Mgalatia anakaa kwa meza anaguza Biblia. Wote nisomee Qur'ani. Soma. Soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Inasema
Haya, soma hiyo.
hakika sisi ndio tulioteremsha mawaidha haya, hii Qur'ani, na hakika sisi ndio tutakaoilinda.
Ndio. Ndio. Mpe chombo.
Allah anasema yeye ndiye ameteremsha Qur'an, wao ndio ameteremsha Qur'ani.
Na wao ndio wanafanya nini? Wanailinda. Sehemu ya kwanza 482 4 Sura Nisa aya 82.
Ehe.
Inasema hivi,
Wewe tulia rafiki yangu, hawa hawezi guza Biblia. Mkristo akifika kwa Muislamu anajua akiguza Biblia mazishi yake. Soma.
inasema hawazingatii nini hii Qur'ani, ni kama ingalitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka wangalikuta ndani yake hitilafu nyingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Qur'an nasema kama Qur'an ingetoka kwa Mungu,
Mpe arudie.
rudia
Tega masikio. Msongezee Qur'ani usiwe mchoyo rafiki yangu.
Atege masikio.
Ehe.
Inasema hawazingatii nini hii Qur'ani, kama ingalitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
Kama ingelitoka asiyekuwa. Ehe.
bila shaka wangalikuta ndani yake hitilafu nyingi.
Mpe maiki.
Qur'ani Allah anasema sisi ndio tuliteremsha, sisi ndio tutaikusanya na sisi ndio tutafanya nini? Tutailinda.
Tutailinda.
Na anasema hii Qur'ani kama isingetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ndani yake kupatikana nini?
Hitilafu.
Hitilafu nyingi. Kwa hivyo ikitoka kwa, kama haingetoka kwa Mungu,
Kama ingetoka kwa nani? Lakini kwa kweli toka kwa Mungu haina nini?
inamaanisha kwamba Qur'ani kama imetoka kwa Mungu haihitajiki kuwa na nini?
Na hitilafu.
Na hitilafu. Sasa twende 1:16 na 1 na 1.
Sasa swali yako ni nini?
Na wewe kuweka swali.
Oh, somea yeye haraka haraka.
Takuweka swali.
Yusufu amejua kumbe Qur'ani itoka kwa Mungu ndio haina hitilafu. Msome.
Ni madai ya Qur'ani, sio Yusufu anajua.
Wewe mpe maiki.
Qur'ani ndio tumesoma, Qur'ani inadai, ni madai ya Qur'ani.
Mpe maiki. Somee ulize hapa. Unapoteza muda mjanja wewe.
Inasema hivi
Tulia Yusufu.
101 inasema, na tunapoibadili aya kwa aya nyingine, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anajua aliyoteremsha, wanasema wewe ni mzushi tu.
Mpe maiki.
Na Qur'an nasema na tunapo Qur'ani kama ingekuwa imetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu ingekuwa na makosa ndani yake. Lakini hii aya inasema tunapobadilisha, Allah analinda Qur'ani. Na huyu naye anasema tunapobadilisha Qur'ani aya kwa ingine tunaleta iliyo bora. Mimi swali langu ni hili, ningependa unisaidie aya ambaye Allah aliondoa ndani ya Qur'ani akaleta iliyokuwa ingine bora. Nipatie ile ambayo haikuwa bora, Allah akaiondoa na akaileta ingine. Alafu kwa nini akabadilisha? Na anasema Qur'an haiwezi badilishwa, tunakusomesha hautasahau. Kwa nini Muhammad asaulishwe? Mambo amesoma na ameambiwa hautasahau.
Mpe maiki. Unajua haya, mimi hata sitaki kuongea sana, isipokuwa nikikuletea kijana hapa aje akufunze.
Ndio nataka hizo aya,
Nataka Yusufu kwanza uzingatie Kiswahili, kwa sababu hiyo aya ni Kiswahili. Kwanza hakuna mahali Qur'ani ilibadilishwa, isipokuwa mwalimu wangu atakuweka sawa. Mambo ya kubadilisha aya ni aya, si Qur'ani. Usilete ujanja hapo. Haya, mwalimu wangu, hebu Yusufu sikiliza, mpe maiki, sitaki uje upoteze muda na mwalimu.
aya ya Qur'ani.
Ehe,
Sio wewe unataka tu kusema aya, unaweza badilisha aya ya nini?
sikiliza Yusufu, si mimi nimesema upewe maiki. Uliza swali lako tena ili usiseme hujajibiwa. Rudia.
Nimeuliza hivi, nimetoa aya tatu, verses tatu.
Ehe.
Verse ya kwanza inasema ni sisi tuliteremsha Qur'ani
15:9.
na tutafanya nini?
Tutailinda.
Tutailinda.
Ehe.
Ya pili imesema 482.
Hii ni 482. Ehe.
Inasema hii Qur'ani ingetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu ingepatikana hitilafu ndani.
Haingekuwa na hitilafu. Ehe.
Nimetoa ingine 16 ama sura ya nyuki 100 na ngapi?
Ehe.
Na moja.
Na moja. Ehe.
Inasema tunapobadilisha aya tunaleta iliyo bora sana. Swali yangu nimeuliza, hii kitabu aya nalinda na inabadilishwa. Nauliza nionyeshwe aya moja ambayo ilikuwa ndani ya Qur'ani ikaondolewa akaleta iliyo bora. Hiyo ndio nataka nione mimi.
Ampe maiki. Mimi sijui lakini Anwar anajua. Wabillahi tawfiki wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Sheikh.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, takbir, takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwanza Bwana Joseph, ulitoa aya katika Qur'ani sura ya 4 aya 82, walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Nikasubiri utoe ikhtilaf katika Qur'ani, ukashindwa. Ulichofanya kwa kuwa umeshindwa sasa, Hauwezi toa ikhtilafu ndani ya Qur'ani, umeshindwa hiyo. Ukawa sasa unahoji 16 aya yake 101, kisha mimi nitakufahamisha, kisha niende kwa next patient. Waislamu sawa sio sawa?
Sawa sawa kabisa,
Sawa sio sawa? Nimekaa pale akatoa aya, walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Nikasubiri anasema niko na ikhtilafu ndani ya Qur'ani, angeleta, ameshindwa. Kwa kuwa ameshindwa kuleta ikhtilaf, alichofanya sasa anahoji kwa nini inabadilishwa, kwa nini hii aya ikabadilishwa hivi, ndo anauliza sasa. Swali yake ni hii ilipobadilishwa hiyo nyingine iko wapi? Ndo anataka rudia haya, wacha haya irudie, ndo uulize swali.
Inasema swali yangu nimeuliza hivi, umeipata wewe?
Subiri Joseph, mpe msomaji, mpe msomaji, mpe msomaji, mpe msomaji kwanza, mpe msomaji, mpe msomaji, mpe msomaji.
This is my question. Sasa wewe unajibu swali gani? What you are saying is my question. Sina kupatia swali yangu. Hiyo sio swali yangu najibu. That is not my question.
Subiri, kuwa na discipline, kuwa na discipline.
Wacha nipatie swali yangu.
Soma aya, mpe mic aulize swali. Wewe unakataa aya isomwe. Si umetoa sura ya 16 aya yake 101, isomwe, upewe, uulize. Sasa nini unababaika? Wacha asome, uulize. Kwani ni nini? Soma hiyo. Hiyo yote ni uoga.
uoga tu,
Hiyo yote uoga. Sasa hivi anatoa jasho.
wasiwasi.
Wasiwasi al-khannas. Soma hiyo.
Inasema na tunapoibadili aya kwa aya nyingine,
Ehe. Na tunapoibadili aya kwa aya nyingine,
na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anajua aliyoteremsha, wanasema wewe ni mzushi tu.
ehe, aya, mpatie swali yako.
Nimeweka aya tatu. Aya ya kwanza imesema ngoja.
Wachana zile zingine. Joseph, acha niende kwa mtu mwingine.
Sasa mimi nauliza swali ndio
Mimi nimeuliza hivi, nisikize Joseph, hebu nisikize. Sitaki merry go round na sitaki kubuy time. Zile aya zingine uje jenga hoja. Nisikize kidogo Joseph, nimalize. Aya ulizotoa zote ilikuwa ni habari manthura, huku jenga hoja. Hoja yako iko kwa hii aya. Usinizungushe, usibuy time. Kwa hii aya uko na swali gani? Unayo una?
niwekee mpaka, wacha niulize swali hapo.
Uliza. Wewe unafikiri nitakubembeleza?
Na tunapobadili aya, unasikia inasema nini?
Ehe. Tunapobadili aya,
Mnapobadili aya kwa aya nyingine,
sio sisi tunabadili.
na inasema na tunapobadili, wanaobadili nani?
Ehe. Nani?
Speakers ndio wanabadili.
Eh.
Mimi nikisema na tunapoenda, sisi tunaenda.
Swali sasa, swali sasa.
Qur'an inasema na tunapobadili aya.
Subiri basi, subiri Joseph nikuulize. Huyo anayebadili aya ni nani?
Sasa sisi ndio tunaendelea kusoma. Sasa umeanza hata swali.
Sio sasa wewe.
Inasema hivi, na tunapobadili aya.
Ehe.
Na tunapobadili aya inazungumzia first speaker.
Sawa.
Sisi kama sisi in plural.
Nani anabadili aya?
First speaker plural.
Nani huyo?
When we change a verse, we, mimi na wewe na wengine.
Sawa, huu. Wewe mpatie msomaji, mpe msomaji.
Tulia. Na tunapobadili.